Tunaelekea kupokea chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma. I'll begin by saying this, dear listener, wherever you are, you will continue to suffer if you have an emotional reaction to everything that is said to you. True power is sitting back and observing things with logic. True power is restrained. If words control you, that means everyone else can control you. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Allow things to pass. Every time you allow things to pass, you are heading to your nearest corner of success because you are allowing things to pass. You are allowing things to pass. Every time that you allow things to pass, you are at the right direction. You are at the right direction. And there are 5 ways to improve emotional control. Wait for some time before you respond. Even 10 seconds of silence gives you time to regain control. Give a meaning to the emotion. Angry, frustrated, embarrassed, naming it help you process it. Ask yourself, what's my goal here? Lead with outcomes, not impulse. Do not take everything personal. Most people are projecting their own stress, not judging your worth. Number 5, try to speak with emotional intelligence. Use calm, clear language that invites collaboration, not conflicts. Don't get me wrong. There are times and place for emotional reaction. But if you learn to respond instead of reacting, you influence people. You make better decisions. You build stronger relationships. You become a much better leader. Ni mambo ambayo msikilizaji, wakati wote we are here to impact you, to empower you and to inspire you. And by the grace of God, we are going to do that as a company. Yeah, as a company. Yeah. Always visit our website, Cantona Digital. Media meets moments. Be ready to be impacted, empowered and inspired. We are doing what we can do to see that you become a better person in life. Mimi ningependa leo kutoa mfano mmoja tu kwenye kujifunza, unajifunza nini kutoka kwa Abraham Lincoln. Sitachukua muda mrefu sana, muda mfupi sana. Hii ni chuma hunoa chuma. Unajifunza nini kutokana na Abraham Lincoln? Abraham Lincoln aliwahi kuwa rais wa Marekani. Hata hivyo ni mmoja wa watu ambao anashikilia rekodi ya kufeli mara nyingi sana kabla ya kufanikiwa kuwa rais. Alianguka mara mingi sana huyu Abraham Lincoln. Alifeli. Na kuna ka emotion ambako ukishaanguka kitu ama hujapata kitu kana kuwa hata huwezi kuwa na usingizi. Wengine hata appetite ya kukula inakosekana. Wengine sasa ndio wanataka kubomoa hadi wachoke tu waanze kupumua kama wamechoka kwa sababu wako na stress. Wengine wanalala sana, wengine hawaogi, wengine hata yani ni mambo mengi kwa sababu mtu ana stress, hawezi fanya vitu fulani fulani ambavyo alikuwa amezoea kufanya. Wengine hawezi kuwa na bidii ya kuendelea kutafuta, anachoka tu ya kwa sababu ya stress. Siku moja baada ya kufeli mara kadhaa, aliwahi kusema, I will prepare. My time will come. Abraham Lincoln, nampenda sana. Nikisoma vitabu vyake ama nikisoma vile biography yake, wakiandika biography yake. I've been reading about this guy for many years. Yeah, kuna wakati fulani mama yangu akaniintroduce kwenye library, nikawa naenda library kila wakati. Nikutana na kitabu cha Abraham Lincoln, nilikuwa napenda sana kuvisoma sana vitabu vya Abraham Lincoln. Yeah, no wonder. Yeah, mimi huwa huwezi nishtua na mwanguko. Ati leo umenifukuza kazi. Kuna hey, we, ati leo umenifanyia hivi au nishtui, ya, au nishtui kwa sababu ya no. Mimi huwa sitingizwi kwa sababu nimejengwa kutoka ndani. I've been reading the books of Abraham Lincoln since I was just sijui shule ya msingi. I've been reading about the books about imeandikwa biography about Abraham Lincoln. Yeah, Abraham Lincoln aliwahi kuwa rais wa Marekani, na hata hivyo ni mmoja wa watu ambao anashikilia rekodi ya kufeli mara nyingi sana kabla ya kufanikiwa kuwa rais. Siku moja baada ya kufeli mara kadhaa, aliwahi kusema, I will prepare. Nitajitahidi, nitajiandaa, na siku moja muda wangu utafika. Nitaendelea kujiandaa. Kama kusoma nitaamua kusoma. Kama ni kuzamia kwenye vitabu nitaendelea kuzamia kwenye vitabu. Kama ni kutafuta ufahamu nitaendelea kutafuta ufahamu.
Kama ni kurudi darasa na waniita mimi ni mzee, nitarudi kwa darasa ili ndoto hii iweze kutimia. Nitatafuta hekima, nitatafuta mbinu zote ambazo zinahitajika kwa sababu ya kupata kile ninachohitaji kukipata. I will go back to nitarudi chini. I will humble myself. Hata kama ni kuvurutiwa kwenye matope, nitakubali kuvurutiwa kwenye matope na kudharauliwa na kutemewa mate, ili ndoto hii iweze kutimia. Jitahidi, jiandae, na siku moja muda wako utafika wa kupigiwa makofi. Na kweli kuna siku muda wake ulifika, akatimiza ndoto yake huyu mzee mwenda zake Abraham Lincoln, rais wa Marekani. Siku ilifika, siku ilifika. Inawezekana una ndoto kubwa leo hii, inawezekana una mipango mikubwa sana kwenye maisha yako, ila ukweli ni kuwa kuna wakati hautapata unachotaka kwa haraka kama unavyopanga. Kuna kipindi hautapata. Wakati fulani mimi nachuchumia kuweza kuwa mwanahabari. Jirani mmoja ambaye alikuwa anaitwa Owen akawa wakati nilikuwa naenda Eldoret na naenda najipata nimepata nafasi ya kutangaza kwenye matukio ya wiki. Alikuwa anakuja siku ya Jumapili. Sawa, akawa akafungulia redio akasikia akasema, bana, hey, ati mtangazaji. Hey, mtangazaji. Akawa anajitolea jina la vichekesho. Hey, mtangazaji. Ya, na mimi mwenyewe nasema Mungu naitimie. Ninakuhakikishia utangazaji zaidi ya maisha mengine yote. Nimeishi maisha ya utangazaji zaidi ya maisha mengine yote, na ninazidi kuchuchumia. Kuna wakati hautapata unachotaka kwa haraka kama ulivyopanga. Vinaweza kuja vinachelewa, unapatiwa polepole. Na ndio maana Mungu anapenda consistency. Unafanya nini? Kuwa na consistency kwa kitu ambacho unakifanya. Unataka nini? Kuwa na consistency. Wanachoka na kuishia njiani, kutoa ulimi na kusema hapana, nimelemewa, nimeshindwa. Kwa sababu gani? Yaani kuchokea barabarani. Kumbuka, watu wanaofaidika na fursa ni wale ambao zinawakuta wamejiandaa. Fursa inakupata kama umejiandaa kuzipokea. Fursa haiwezi kuja kama hujajiandaa, inakuja kama umejiandaa. Ya leo kama ni kusoma, rudi darasani, soma. Kama ni kufuatilia hizo vitu, fuatilia. Kama ni kuweza kuanza, unaanzia kwa bao, unaanzia kwa mkeka, unaanzia kwa fomu, anzia kwa fomu polepole. Fursa zitakupata ukiendelea, sio kwamba ninangojea nipate pesa, ninunue sijui nini, niingie kwenye ofisi kubwa, niwe na kiti ambacho kinazunguka, nifanye hivi. Anzia kwa baridi hapo nje, anzia tu hapo kwa baridi ya. Yaani uwe kama mchezaji wa akiba anayepiga jaramba. Yaani umeona mchezaji wa akiba kwenye watu ambao wanapenda mpira wa miguu, anapiga jaramba pale nje akijua subira, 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 kuingizwa acheze, hata anaingizwa 1 minute kwenye uwanja. Unashangaa mbona huyu ameingia tu 1 minute na mpira umeisha. Ya? Mbona ameingia tu dakika moja na mpira umeisha, anaingia kufanya nini? Mbona kocha anamweka tu dakika ya mwisho mwisho hizi za majeruhi? Fursa yako iko njiani, cheo chako kinakuja. Dili ambayo ulikuwa umesubiria kwa muda mrefu inakaribia. Inasogea, sogea, inasogea. Ya mafrequency ambayo tunataka kama Radio Fortune Africa, mafrequency itakuja, tutashindwa kubeba, tutashindwa tuweke wapi zingine. Kuja zinakuja, hata tutashindwa zingine, tuna zingine zitakaa kwa store. Umejiandaa kupokea fursa? Inategemea unataka nini. Umejiandaa kuongezea ujuzi? Lazima uongeze ujuzi, au unajiandaa kipesa na kadhalika. Kuna vitu lazima unajiandaa kuvipokea. Unajiandaa kuwa na kutembea kama milionea. Ya? Unajiandaa kutembelea kwa magari. Unajiandaa kwenda kwa business deals in Dubai. Unajiandaa, yeah? Fikra ya you become an international, yeah, unaanza kujiandaa katika anga za kimataifa. Unajiandaa kitabia, unaweza kuassociate na watu. Unajiandaa kuongeza ujuzi.
Lazima kuwe na kujiandaa. Usisubiri siku yako ije ndio uanze kujiandaa. Anza mapema. Anza mapema. Anza mapema. Watu wengine tulikuwa tunasoma taarifa, tunachukua mama amenunua gazeti, unakaa kwa nyumba unajifungia, unaanza kusoma gazeti, ikawa unasoma ndani ya redio. Ya? Na uje, yani wewe ungali tu uko hivi umenunuliwa gazeti usome tu, uchanue chanue ubongo wako, unasoma gazeti nikawa unasoma pako, ikafika mahali wengine wanachukua radio cassette ya mzee na tunaweka pale cassette, tunaanza kurekodi pale. Sasa wanapocheza wimbo wao, wakati ambapo wanataka kucheza wimbo wao, na huyu mtoto anazungumza hapa ndani. Huyu mtoto ako hapa ndani anazungumza ndani. Sauti yako hujaisikia hapa. Wimbo imekatika, kumbe mtu umerekodi uka oh my God, we've come from far and where we are heading God knows. Usisubiri siku yako ije ndio uanze kujiandaa. Anza mapema. Anza mapema. Are you programming yourself to be a leader? Are you programming yourself to be an orator? It is time to prepare yourself. When you stand at the pulpit and you are talking to many people, when you stand at giving them advice on topics of different, on different topics, you become an eloquent, and when you are speaking to them, they get the message home. Are you preparing and packaging yourself to that lead, to that position, or you are just there and waiting? God works with consistency. Our consistency. Yeah. Our God works with consistency. Do something that you are consistent about it, and you are doing it perfectly to the point that can attract so many people. There are people who are listening you from all over. Wanakusubiri wewe. Wanakusubiri. Ya, kuna watu ambao wanatamani tuweze kuondoka hapo kwenye uliko hapo kwenye machozi, ukainuka na kusema I'm going to this, nataka kufanya hiki, and na dunia itakupokea. Lakini dunia inakusubiri. The destiny is calling you, come baby, come. But you have to prepare. You have to prepare. Lazima ukuwe unajiandaa. Na hiyo ndio sehemu ya chuma unaoa chuma. Hapo hivi leo nimeangazia sana maisha ya Abraham Lincoln, nikitolea hapo mifano. Asante sana na karibu. Naitwa Cantona Joseph Kwairi.